Shalom, shalom watu wa Mungu, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni siku njema tena ambayo Bwana ametupatia ili kwamba tuweze kuonekana machoni pake na machoni pa watakatifu wampendao Mungu. Tunawapenda. Bwana awabariki na Bwana awe pamoja nasi kwa ujumla kwa kipindi hiki. Amen. Mbele ya kuweza kuzungumza ujumbe ambao nimepewa, tutamheshimu Mungu kwa njia ya maombi. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu muweza wa mambo yote. Jehova uliyeko, uliyekuweko, utakayekuwepo hata miisho ya dunia. Tunaleta sifa na shukrani mbele zako kwa ulinzi ambao umetulinda, umetuwezesha tena kuona siku njema ya leo, umetuneemisha mara tena kuona siku njema ya leo. Tunakurudishia sifa na utukufu na heshima. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, Mungu muweza. Wengi wetu leo wametoweka, ni wa marehemu. Sisi hatukukupa kitu chochote chochote cha thamani ili uweze Bwana kutupatia tena kuona mwanga wa asubuhi wa leo. Ni kwa neema tu yako Papa. Asante kwa neema yako hii ambayo umetupatia. Wapendwa wetu wanaotutazama katika kundi hili la Jesus is Coming Soon, tunawaombea neema yako na baraka zako ziambatane pamoja na sote kwa ujumla. Acha Bwana Roho wako Mtakatifu azungumuze na kila atakayesikia neno hili ili liweze kumfalia katika maisha yake ya kiroho na ya kimwili. Asante Bwana kwa sababu uko pamoja nasi. Uniongoze kwa yale ambayo nitakwenda kuyanena, ninene yaliyo mapenzi yako, ili wengi wapate kuokolewa. Asante kwa kuwa pamoja nasi na kutushiriki katika kipindi hiki. Onekane Alfa na Omega katika mambo yote. Tunaomba kuokolewa na kuongozwa nawe na kupewa utafsiri kwa wale ambao hawatatafsiriwa na kuweza kupambanua na kuelewa vyema. Nawaombea Roho wako Mtakatifu akawapambanulie neno hili na kuwaelimisha na kuwaelewesha ili wazidi kuchukua hatua ya kukutafuta maadamu unapatikana. Hivyo tunajiweka mikononi mwako, tunaamini unasikia na kutenda katika jina la Yesu mwombezi wetu aliye hai. Amen. Amen. Leo ni tariki 12 ya mwezi wa saba, tariki 12 ya mwezi wa saba mwaka huu wa 2024 ndiyo nimeweza kutoa ujumbe huu, lakini sijaupewa siku ya leo, hapana. Nimeupewa kwa wiki iliyopita. Leo ndiyo nimepata nafasi ya kuweza kulisema. Basi neno hilo ambalo tutakwenda kulizungumzia kwa siku ya leo nalo ni hili: Bwana akanionyesha nilikuwa kwa nafasi fulani, ndipo Bwana akanipatia ufunuo huu. Ndipo nilikuja kuona mnara mrefu ambao wengi wanaujua, huwa unaonekana katika nchi ya France au kwa nchi ya Ufaransa. Huo mnara tutauweka kwa thumbnail ili wengi waweze kufahamu. Tutaweka picha yake kwa thumbnail kwa kuelewesha ambao hawatauelewa, maana nimefanya utafiti kidogo. Kwa Kiswahili inaitwa mnara wa Eiffel. Inaandikwa kwa herufi hizi M W I F mbili au F mbili na E M W tena na L kumwisho, alafu unaweka space, unaandika T T na O Na W na M na R. Lugha zetu mtatuelewa. Alafu lugha zetu ni nyingi, nazo zimekuwa nyingi ndani ya vichwa, kuna mara tunasahau kwa matamshi. Basi huu mnara Bwana kanionyesha, ndipo nilikuja kuona mnara huo uko nchini France, kwa nchi ya Ufaransa. Ndipo Bwana alinionyesha mlima huo, nikaona mara moja huo, sorry, sio mlima, ni mnara. Ndipo niliona ule mnara wa Ufaransa huwa unavuma sana kwa mapicha. Alafu nikaona ule mnara umevamiwa na kuvunjwa, na ulipovunjwa ule mnara ukavunjika, na ndipo nikaona ule mnara wa Ufaransa umebomolewa na kusambaratishwa mara moja. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana atuhekimishe ili tuweze kuelewa. Alafu ghafla nikaona ule mnara wa ambao umejengwa kwa nchi ya Ufaransa umevunjwa na kuweza kuangushwa na kuharibishwa kabisa na ukabomolewa na kusambaratishwa. Mara nikaona ulipomalizika kusambaratishwa, ndipo nikaona kumeletwa mjengo mpya, pakajengwa kitu kipya, pakainuliwa mjengo mpya. Ndipo haukujengwa kwa ile nchi tena ya Ufaransa, ni mahala pengine. Hiyo ninaiachia hapo. Atakayeelewa aelewe namna Bwana anavyosema na mioyo yetu. Maana hata Yesu, mimi siyo Yesu, nasema kama vile Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa akiambia watu faragani, alafu alikuwa akiambia watu, umati wa watu wazi, alafu anaenda faragani, anawaambia wanafunzi wake kwamba yale niliyoyasema kwamba kwa ajili ya mbegu zilizopandwa kwenye mchanga mzuri wa udongo mzuri au kwenye mwamba zilizotupwa njiani, akawatafsiria. Basi Roho Mtakatifu atawatafsiria wale ambao wataingia faragani. Amen. Alafu ndipo nilipoonyeshwa kwamba umeinuliwa mjengo mpya baada ya kuvunjika na kuvunjwa na kuharibishwa na kuangushwa kwa mnara ule ambao unasimamishwa Ufaransa, katika nchi ya Ufaransa. Ndipo nikaona kuna mahala pengine Bwana amejenga jambo jipya, naye amejenga kitu kipya baada ya kubomoa ule mnara unaokuwa nchini Paris au France. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo tunasoma neno la Mungu ambalo linafatana na hii mesaje na kwenda pamoja. Tutalipata hilo neno katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake 2 mstari wa 4 hadi 8. Neno la Mungu linasema likituambia, Samueli wa kwanza sura 2 mstari wake wa 4 hadi 8. Neno la Mungu linasema hivi: Pinde zao masujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7.
Na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Bwana huua naye hufanya kuwa hai. Hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha. Hushusha chini, tena huinua juu. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana, samahani, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Bwana asifiwe sana. Hili ndilo neno ambalo nimepewa ili kwamba niweze kuwafikishia watakatifu wampendao Mungu. Na kwa hapa nimemaliza, nimefika mwisho wa jambo hili au ufunuo huu, maana nimekatazwa kuongeza wala kupunguza. Hii ndiyo mesaje nilikuwa nayo wapendwa. Bwana tubariki na Bwana awe pamoja nasi. Shalom, shalom.